Chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Si usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana, kikosa leo labda kesho ni zamu yako. Michakato akilini yako, changanua kipi utakacho. Mapenzi sumu, pesa sumu, kesho ni yako. Michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato. Pengine mchakato huja kwa changamoto, saliti mapenzi, visa na chuki, mnashindwa kuelewana, kutwa kugombana. Michakato, michakato.
Nilikuwa naomba mtumishi.
Okay.
Nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Nilikuwa naomba Kennedy arudi kazini.
Ah, poa. Sasa sikiliza nikwambie. Yes, niko na Robson. Hebu ongea naye kwanza. Ongea naye.
Hello.
Unajua ni mtoto mdogo sana kufuatilia ishu zangu. Kwa hiyo kama niliandika yale maandishi niliandika mimi na wewe. Anayejua hiyo ishu ni wewe tu.
Katika maisha kila mtu anafanikiwa kulingana na juhudi zake, na unafanikiwa kulingana na mipango yako jinsi unavyoiweka. Lakini mimi kuna jambo naamini utanisaidia. Ninachohitaji wewe unisaidie mimi kuhakikisha VF Company inapata hisa katika kampuni hii, na naamini hili swala wewe pekee ndio unaweza kunisaidia.
Nadhani unasahau kwamba kwenye hii kampuni mimi ni mhasibu tu. Sawa. Na kazi yangu mimi inaishia kwenye uhasibu. Na ndicho nilichoajiriwa kwenye kampuni hii peke yake. Hicho unachokiomba wewe mimi sina uwezo wa kusaidia. Mwenye uwezo ambao ni mwamuzi wa mwisho ni Beni, hakuna mwingine. Yaani kama bosi mwenyewe hayupo, kama hivyo unavyoona, ni Beni tu.
Gina, hivi kwa akili yako kabisa hauna namna yoyote ambayo unaweza kuitumia? Kwa sababu wewe ndio mhusika sasa hivi hapa. Wewe ndiye mtu ambaye unajua kabisa unaweza ukatumia namna yoyote ile, tricking yoyote ile, ukafanikisha hilo jambo.
Kennedy, hapana, siwezi. Naomba mtafute Beni, mkae muongee. Atasolve kila kitu chako. Otherwise msubirie bosi.
Kweli bwana, lakini da siku akijua mwanangu sijui itakuwaje. Nawazaga hapo. Mwanangu noma unajua. Kweli noma sana.
Yaani unajua siku hiyo ndo utaumbuka. Sema mimi nakuaminia, si unapiga kama Pele.
Winga zote mnacheza, si unaelewa mwenyewe.
Oya, demu mwenyewe. Niambie dada yake.
Safi, habari yako?
Fresh, karibu.
Safi, naona mambo si mabaya.
Si unajua tunachakalika vyuma vilegee kidogo.
Vyuma vilegee? Wewe vyuma vilegee.
Vyuma vimekaza ujue.
Kiukweli unanifurahisha. Nilivyokuja mara ya kwanza na sasa hivi naona kazi kweli babu kubwa. Vipi lakini?
Fresh tu.
Mzima?
Mimi niko poa.
Leo umevalia hivi?
Si nilikuwa nimelala huko chini huko.
Huu umelala ndio upo na manini hayo? Chuma umevaa hivi.
Ah.
Safi, lakini unajitahidi.
Karibu.
Asante. Kuna wengine nahitaji gari langu. Umekaa nalo hivyo jamani.
Ah, wewe usijali, si nimekwambia kuna kifaa kidogo tu nataka nikifunge.
Hivi wewe. Sasa hivi yani sijui nikwambiaje. Unajua mimi nimelimisi gari langu.
Najua watu wazuri kama wewe lazima muwe na magari, si unajua?
Au hujui?
Sikia, kama masaa mawili wewe zunguka afu ukirudi inakuwa iko tayari.
Yaani nizunguke tena, unajua natumia gharama, situmii mafuta mwenzo, natumia nguvu, damu, mwili hapa nautumia. Kila siku nenda rudi, nenda rudi, nako mtihani.
Ya, kwa hiyo wewe vumilia, ndani ya masaa mawili zunguka zunguka upite kwa mashosti, ukija kurudi unachukua gari lako.
Hapa sasa hivi nina mishe nyingi sana, zinahitaji muda wote nitumie gari ni drive. Sasa nikiwa nazunguka kwa marafiki natumia bajaji, pikipiki siwezi. Ningekuwa hata na mtu namwagiza basi, lakini mimi peke yangu nimelimisi jamani.
Usijali, usijali.
Usifanyie hivyo.
Anyway, basi mimi nataka niendelee na kazi kidogo hapa.
Samahani Ziggy, unajua ni msaada mkubwa sana kwangu.
Kivipi tena?
Wewe ndio unayeweza kunisaidia niweze kumuona Didi, hamna mwingine.
Unajua yule mshikaji kama mzungu juu. Huwa kai sehemu moja akatulia yule. Unajua ile kwenda Sweden kama sijui imemharibu, si kama imekuwaje. Yule anapenda mambo fulani hivi, yani kama mzungu. Kwa hiyo hawezi kukaa home, hataki kukaa kwangu.
Hivi unajua mara ya mwisho kumuona Didi ni wapi na ni lini? Siku yangu ya pati. Tokea hapo sijawahi kumuona Didi aliko, ninapoelekea pale alipofikia simuoni. Sio mara ya kwanza, sio mara, nachoka kila siku Didi simuoni. Kwenye simu hapatikani, au karudi Sweden nijue.
Okay. Kama unahisi huyo ndio mtu pekee na wewe huwezi kufanya hivyo, hakuna shida. Unakumbuka kuhusiana na mkataba wetu kwamba lazima sehemu ya nusu ya mshahara wako uwe wa kwangu.
Lakini unajua Kennedy, unanionea sana. Unanionea sana kwa kweli. Unajua na mimi naye nina mambo ambayo nahitaji kuyasolve kutokana na mshahara wangu. Kuna vitu ambavyo natakiwa kuvifanya kutokana na hela ninayoipata. Yaani najikuta kwamba nafanya kazi nyingi, kazi kubwa, naumia, alafu nakufaidisha wewe.
Come on.
Unajua sio vizuri, hata Mungu hapendi.
Wewe, mimi sihitaji tena kubageni hapa. Gina, tulishalizungumza hilo swala na ninachohitaji wewe ni kufanya vile ambavyo nimekuambia. Sina haja ya kubageni na wewe tena. Sawa?
Nionee huruma basi.
No, no, no. Fanya hivyo ambavyo nakwambia. Sawa?
Haina shida.
Kutakia kazi njema.
Hajarudi.
Kaenda wapi?
Yule maisha yake hotelini. Yule unajua anapenda maisha fulani hivi, maisha ya baga, maisha ya juice. Unajua maisha fulani laini laini. Kwa unaweza usishangae, anaweza hata kama amebadilisha hoteli, lakini yuko pale pale kwenye ile hoteli.
Atabadilishaje hoteli bila kunitaarifu mimi mpenzi wake? Alafu maisha kwa mama hoteli amekuwa nani? Ni tajiri sana eh? Eh? Hata kama ni tajiri, anatakiwa niambie mimi, Sabrina, nimebadilisha hoteli, nisiwe naenda kila siku ile hoteli. Mpaka ninaonekana sasa hivi mtalii naenda kusurvey kila siku kweli.
Unajua Didi sijui ni mdefine vipi, lakini nitakiwa umzoee. Unajua hata mimi mwanzoni nilikuwa Sweden, lakini unajua mimi mzawe, napenda niishi nyumbani. So mchukulie kama alivyo. Alafu hivyo unajua mishemishe za Didi wewe.
Kuhusiana na mishemishe zake, sio kazi zake, mimi sitaki kujua. Mimi nachotaka tu kuomba nisaidie alipo. Nikimwona tu basi nitafurahi. Unajua naumia ndugu yangu, mapenzi mbona ananitesa sana kuhusiana na Didi.
Sabrina wewe ni mwanamke msomi sana. Lakini mimi nashangaa ni design kama unapoteza muda wako, na laiti kama ningekuwa namjua mimi mshua wako ningemchana.
Mbona una roho mbaya sana wewe? Sasa kukugusia tu kuhusiana na Didi ndio unaanza kwenda kwa baba, sio? Wewe si umetoka kuniambia hapa Didi sijui ana maisha fulani classic, anapenda kwa mama mahoteli, anapenda nini? Sasa hivi mbona ananigeuka? Wewe nionyeshe Didi aliko, masuala mengine niachie mimi. Baba anahusiana nini sasa? Na roho mbaya sana.
Alafu sikiliza kitu kingine. Mimi naweza kukuhudumia kila kitu. Kuanzia gari, nyumba, bila shaka bado naishi kwenu. Umeelewa? Kwa hiyo hebu usipoteze muda na hivi vitu. Mtu mzuri, una elimu, dondokea kwa Ziggy Mnyamwezi, eh?
Wewe naona na story nyingine. Kama hutaki kunisaidia basi Au masuala mengine unayoyaingiza hapo unanipenda. Kwa hiyo basi hayo yote ulioniambia kuhusiana na mpenzi wangu unaniongopea. Unajua aliko, lakini kuniambia mimi Sabrina unaona kama utafaidika sana mwenyewe, si ndio? Haufaidiki ndugu yangu. Hata wewe pia najua una mpenzi. Kama angekuwa nakufanyia hivi, afu ukaja kwangu nikakuelekeza hivi, ningekuzaba makofi na kuheshimu.
Anyway, fresh basi. Sikia. Kamcheke kwenye hoteli aliyofikia mara kwanza.
Nimeshakwambia nimeenda sio chini ya mara 5 sijamkuta. Sasa niende tena kufanya nini?
Ukitaka msaada zaidi nisikilize nini ninachokuambia.
We Zigi, na gari langu naomba nilikute limeshakamilika. Watu mnavimba vimba hapo na mambo yenyewe.
Ah, mume wangu. Karibu. Jasmine.
Oh.
Mambo.
Poa.
Karibu keti.
Karibu.
Asante.
Kaa. Karibu sana.
Asante.
Nadhani mazingira kama unavyoona hivi, na imani utayapenda zaidi yao, si ndio?
Mume wangu. Kwani unataka kupauza mbona?
Huyu inawezekana akawa zaidi ya mteja. Sawa. Simama kidogo. Simama.
We binti, hebu ngoja kwanza. Hebu njoo. Sogea hapa. Achia huo mkono.
Unaniambia mimi au
Nyote wawili, yeye achia mkono wake na yeye achia mkono wako.
Mkaa. Kaa. Mrs. Alfan.
Yes. It's me.
Okay, sawa.
Kinachokuchekesha?
Sasa labda nikusaidie tu kitu, maana naona kidogo unakuwa mvivu wa kufikiria haraka haraka. Sawa. Huyu ni mke wangu.
Unasema? We binti, unajua unachokifanya?
Kwani ukioni?
Yasmini.
Hivi mbe anakufahamu vizuri? Mimi niseme labda nashukuru Mwenyezi Mungu kunipa mwanamke ambaye sasa anaweza akafanya ile furaha ya moyo wangu nikawa na mimi nikilala nahisi pembeni nimemshika mtu kama hivi. Nimeshika kiumbe kama hivi. Sina wasiwasi, najua asubuhi nikitoka kwenda kazini nitavalishwa kiatu, yaani kama hivi.
Usimalizie yote. Fikiri kesho.
Halafu sasa kingine.
Clara. Naomba nisaidie remote check mpira.
Remote? Unachoangalia ulijalizika?
Sasa Clara, wewe unaangalia huku au unaangalia hivyo?
Kote.
Haya ba.
We angalia hapo, si unaona wale? Wewe
Hivyo uishiwagi vioja eh?
shikamoo dada.
Marhaba, vipi?
Poa.
Karibu.
Asante. Vipi umeenda chuo?
Weekend imeanza.
Mtu wa kwanza hiyo madude yako bwana, tukiwa tunaongea mimi sitaki kusikiliza hiyo muziki yako.
Yaani ukishakuja yani
Umeenda chuo?
weekend leo imeanza.
Eh?
Dada, weekend imeanza.
Clara. Yaani wewe ukishashika simu, unasikiliza mziki, uzurule, yani unaona umemaliza maisha kabisa.
Mimi sioni haja ya kumpokea, ni kitu cha kumwambia taratibu.
Robi.
Hebu mwambie kila siku ananionea, kila akija hapa ananifokea.
Yaani hapo tu ndio watu tunakosana mimi na wewe. Sasa sikiliza nikwambie, kama hutaki kwenda chuo, hutaki kwenda ninavyotaka mimi, na hapa utaondoka utamwacha Robi peke yake. Na ukija nyumbani unafata kile ninachotaka mimi. Utaenda chuo, utafanya kazi za nyumbani, kila nitakachokitaka mimi ndio utakachofanya. Unanisikia? Unanisikia?
Yaani dada unanionea, sijui kisa mimi sijapata kazi yani.
Ah, naomba urudishe padi yangu. Weka hapo. Nenda uendelee na mambo yako. Alafu hapo umeosha TV, unasikiliza mziki kwenye pad. Alafu bado chumbani sijui umeacha redio yule. Jamani. Clara. Haki ya Mungu. Vipi?
Fresh.
Bora huyu ameondoka.
Pole.
Asante. Kuna jambo nataka tuongee.
Sawa, hamna shida.
Unatakiwa kwenda nje ya nchi. Kuna mtu inabidi uende kaonane naye kwa ajili ya mafunzo ya kusimamia kampuni.
Mimi
Robi, kwani naongea na nani jamani?
nakusikia.
Haya mambo tunafanya kwa kusaidiana. Lakini kwa sharti moja.
Sharti. Sharti gani tena?
Ndani ya siku 10 hizi kabla hujaondoka,
Vipi, mbona wasiwasi?
inabidi tufunge ndoa ya bomani mimi na wewe.
Sasa nikwambie kitu moja Vivian.
Sijamaliza ujue Robi. Hiyo ndoa ni ndoa feki na ni kwa ajili ya mission tu.
Nadhani na malengo fulani baadaye.
Hivi mume wangu
Na matatizo ya akili.
Inawezekana.
yeye anafahamu mimi nacheka nini?
Unacheka nini?
Hujui ninachocheka?
Kitu gani?
Sasa mume wangu, binti mdogo kama huyu, binti mdogo kama huyu utamfanya nini? Heri ya mimi mtu mzima najielewa, ni mume wangu wa ndoa na kuheshimu, naamua kukuvumilia.
Kwa maana
Kwa maana ya
ya nini?
utamfanya nini huyu binti mdogo?
Kwani nilipofikiria kuwa nilikuwa sijui kama nitamfanya nini? Alafu unajua wewe mwanamke, labda nikusaidie kidogo. Unajua akili yako imedumaa. Akili yako imedumaa kwa sababu moja. Na nakuonea huruma sana kwa sababu. Yaani usifikiri labda kwamba mimi nilikuwa nalala tu nalala na kuachacha vile kama vile namna gani. Mimi ni mwanaume, ni mwanamume shababi. Najiweza, najimudu. Yaani unachelewa kujua kilichokuwepo ndani ya ubongo wako. Ila kwa kuwa umewahi kukimbilia makubwa na tayari umeshakuwa mtu ambaye huna thamani kwangu mimi. Kutokana na hiyo hali ulionayo hapo. Pole yako. Pole sana. Na kuonea huruma. Huyu ndo mwanamke ambaye nitakuwa naye hapa. Kuna kingine? Kuna kingine?
Kama maji ya baridi. Sijui mtungini. Asante mama. Asante sana. Sio kosa langu lakini. Ulianza, tunamalizia. Twende ndani. Siku njema.
Ni ndoa feki. Mimi na wewe hatutakuwa na mahusiano yoyote, hakuna kitu chochote kitakachoendelea. Ila inabidi tufunge ile ndoa kwa sababu inabidi tununue hisa kwenye kampuni fulani. Na sitaki ninunue kwa jina langu, nataka nitumie jina lako. Lakini jina lako lenyewe linakuwa ni jina feki. Sitaki mtu yoyote ajue kwamba wewe tumenunua nini hisa kwa jina lako la Robson. Na hii inakuwa siri, hakuna mtu yoyote atakayejua kwamba mimi na wewe tumefunga ndoa. Ila pia Vera hapaswi kujua kwamba hii ni ndoa feki.
Sikiza nikwambie kitu moja Vivian. Fake, fake, fake. Na maana hata maisha yanaishi hapa ni fake, ndio? Na kwa nini usiniache mimi na Vera tukaamua kutengeneza kitu ambacho ni OG? Umenielewa? Unafahamu kabisa mimi nampenda Vera. Na sawa ni fake, na sijui fake, yani fake unaitengenezaje kitu kiwa fake? Kiwa kuna mikataba, kuna sign, umeona? Na ni ngumu kufanya kitu ambacho kama unajua ndoa, ukiongelea ndoa hata kama ni serikali ya kanisani, lakini ndoa lazima kitu kijulikana. Hivi sasa nikwambie kitu kimoja. Unataka kunigomesha na Vera
Robi, nishakwambia hii ni ndoa feki. Na ndio maana nimekuambia kwamba tunafunga ndoa ya bomani. Tunaweza kuvunja muda wowote. Ni makubaliano tu. Na hii nataka wewe uwe mbali na Vera na Kennedy ili uwe na maisha yako wewe kama wewe.
kupitia ndoa fake?
Ndio maana nikwambia unanisaidia na kusaidia. Naomba nielewe tu kwa hili, ili kazi yetu iwe rahisi.
Sawa, nimekubali. Ila naomba nipe muda. Alafu kitu kingine cha kusisitizia, naomba mtu yote asijue kuhusu hili hapa. Hata huyu Vera mwenyewe pia asijue hichi kitu. Tafadhali nakuomba.
Ndio maana nikwambia hivi, hii ni siri. Lakini hii ndoa nataka ikufanye wewe uwe mbali na Vera na mtu yoyote yule, yaani watu wako wa karibu wote, ili uweze kufanya mambo yako.
Sawa. Hamna tatizo. Vipi, mbona
Na umesema nikupe muda.
ya
Muda wa nini?
siwezi kurupuka kufanya kitu tu ambacho sina uzoefu nacho, sikijui vizuri. Lazima nikae nifikirie, nikipangilie. Yaani nipe tu muda kuamua kutoa majibu sahihi. Siwezi kusema tu ndio, afu baadaye ikaja kuwa na madhara yote katika maisha yangu au katika kitu chochote.
Huwezi kuwa na madhara katika maisha yako kwa sababu hiki ninachokifanya ni kwa ajili ya usalama wako wewe.
Sikatai. Naomba nikubalie. Naomba nipe muda.
Sawa, lakini kumbuka tuna siku 10 tu.
Sawa, ndani ya siku 10 pia nitatoa majibu. Sawa Vivian.
Sawa.
Sasa sikiza kija hapa, mshamba na nimwambia kuna gari yangu hapa au vipi? Ambayo hajatoka atoka hela milioni 5. Kwa kija hapo nampanga gari yangu ndio hii hapa. Hii brother unasema.
Kwa hiyo umempanga gari yako.
Bana, mbona hivyo sasa rafiki yangu?
Yaani wewe sikiza, kwenye milioni 5 unanipa ngapi?
Mimi naitwa Ramsey, ni wakala wa mahakama.
Okay.
Baada ya sisi kukuruhusu Kuja kuishi peke yako na maombi yote ambayo tumeyafanya kukuombea wewe upate kazi, ukapata nyumba, ukaona uhuru tuliokupatia na yale maombi yako Mungu ambayo ameajibu, ndio ukaamua uje uishi hivi, si ndio manake?
Hapana baba mchungaji, hapana.
Ndio familia yetu inavyohitaji wewe uvae hivi.
Michakato, matatizo, vikwazo na chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani.